Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana, na mshukuru Mungu sana kwa sababu tumepata neema ya kipekee tena mimi kukutana na wewe kwa njia hii na kwa utaratibu ambao Mungu mwenyewe ameruhusu kwa kipindi hiki tukutane hivi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa kuungana nami hapa madhabahuni kwa lengo ambalo nimekuwa nikilitamka kila itwapo leo. Kikubwa zaidi ambacho kinafanyika kwenye hii madhabahu na kitafanyika kwa wakati wote ni swala la kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Kwa hiyo kitu chochote ambacho tunajifunza madhabahuni, nisikilize vizuri. Kitu chochote ambacho ninakitolea maelekezo, kitu chochote ambacho ninakiachilia kwako kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kupata mafunuo mbalimbali, yote yanafanyika kwa lengo moja kubwa la kutengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu. Kama tutaendelea kujifunza, kama tutaendelea kuomba, kama tutaendelea kufanya tunayoyafanya, lakini hatutengenezi wala hatuimarishi mahusiano yetu na Mungu, tunafanya kazi bure na tutakuwa tunapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho mimi nimekikataa kabisa. Kwa hiyo hata wewe hakikisha unakataa chochote ambacho unakifanya kwenye maisha yako, mipango yote ulionayo kwenye maisha yako, hakikisha kabisa inakusogeza kwenye uwepo wa Mungu. Haukutoi mbali. Chochote ambacho ulichonacho hakikutoi mbali. Sijui kama unanielewa vizuri. Mahusiano yasikuweke mbali na Mungu. Familia isikuweke mbali na Mungu. Watoto asikuweke mbali na Mungu. Kazi isikuweke mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biashara unayoifanya ama utakayoifanya isikuweke mbali na Mungu. Chochote ambacho tutakifanya kwenye maisha yetu kiwe kinatusogeza karibu na Mungu, especially katika nyakati kama hizi. Hizi ni nyakati ambazo tunahitaji kuwa karibu na Mungu kuliko nyakati zozote. Time is running. Muda unaenda sana. Hatuko kwenye nyakati nzuri za kuendelea kupoteza muda. Wakati umekaribia kuliko unavyodhani. Kwa hiyo swala la kutengeneza na Mungu ni swala la haraka, la haraka, la haraka sana. Usipoteze muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu amenituma kwa ajili ya kufanya kazi yake hapa, na kuna maelekezo mengi ambayo ninaendelea kuyaachilia, na Roho Mtakatifu ameruhusu tujifunze neno la leo ambalo litatusaidia katika maandalizi ya kuvuka mwaka, lakini pia kuishi ndani ya mwaka mpya. Utaratibu unakuwaje? Ni namna gani tunaweza tukaishi katika mfumo mzuri ndani ya mwaka mpya? Ni namna gani tunafanya maandalizi ya kuingia katika mwaka mpya? Hivi vitu vyote tutajifunza kwa dakika kadhaa ambazo Roho Mtakatifu ameturuhusu na atatusaidia tuende nazo sawa sawa na vile ambavyo anaachilia maelekezo yake. Yako maandiko ambayo nitayasoma pia kwenye Biblia kwa sababu ndio mwongozo wetu halisi. Kwa hiyo tutaanzia kujifunza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikupa taarifa kuhusiana na swala zima la ni namna gani unaweza ukapangilia mipango yako ya mwaka mpya vizuri, mikakati yako, kitu gani ambacho umeplan kukifikia ama kukitekeleza ama kukitimiza, vitu gani ambavyo umevipanga ama unapanga, ama ni kuelekeze ni namna gani utafanya kwa utaratibu mzuri kuweka mipango yako. Nataka tu nikusaidie hivyo. Nataka nikusaidie hapo. Kimwili pamoja na kiroho, vitu viwili hivi. Kimwili unatakiwa uweke utaratibu upi wa kupanga mipango yako ambayo labda unataka uitimize kwa mwaka mpya au kwa mwaka huu ambao tunaenda kuuanza. Lakini pia kiroho ni namna gani unaweza ukakamata vitu ambavyo unatakiwa uvikamate ama ukavishikilia vitu ambavyo unatakiwa uvishikilie ili uweze kutoboa, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuvuka wakati mwingine katika mambo ambayo ulishindwa kabisa kuvuka. Kuna mtu nazungumza naye na neno hili likafanyike msaada. Kila neno linafaa kwa mafundisho, neno lenye pumzi ya Mungu. Ili neno halijaja bure. Kama unahisi wewe umekuwa ukifanikiwa kwenye mipango yako, kila mipango unayoipanga inaenda sawa, kila mwaka umekuwa uki achieve better, unakuwa na kuongezeka kila mwaka, much congratulations, ninakupongeza sana. Lakini kuna mtu neno hili huenda litamsaidia sana. Lakini pia hata wewe ambao wakati mwingine umekuwa ukiona mambo yako yanaenda sawa, just lichukue alafu lihifadhi tu. Yaani neno hili lihifadhi kwa sababu safari bado inaendelea. Usije ukadharau. Usije ukadharau. Lichukue, safari inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mipango ambayo tunaipanga ni mingi sana. Vitu ambavyo tunatamani vitokee kwenye maisha yetu ni vingi sana. Tumekuwa tukipambana hapo, na kwa bahati mbaya sana, kwa sababu tulishindwa kuzijua kanuni za haya mambo, tumejikuta tunafeli pakubwa sana. Tunapanga mipango ambayo haitimii, haitokei, haitekelezeki. Tumejikuta tunapanga mipango ambayo hatujawahi kuiona, hatujawahi kuona matokeo yake wala matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hii hali kwa bahati mbaya sana tumejikuta inatupeleka kwenye kuanza kupunguza level za kuamini, kuanza kupunguza ile standard nzuri ya kuendelea kuamini kwamba tunaweza tukafanikiwa. Kwa sababu kwa miaka kadhaa iliyopita kuna mpango fulani ambao labda umekuwa ukiupanga lakini haujawahi kutokea.
Haujawahi kabisa kutokea. Labda umekuwa ukipanga kuhusiana na kuanzisha biashara yako iwe kubwa, mikakati umeweka kabisa, utaratibu utakuwa hivi, nitaanzia hapa, nitaendelea hapa, nitafikia hapa mpaka kufika mwisho wa mwaka, labda nitakuwa na biashara ya ukubwa huu, ama kiwango hiki cha pesa kitakuwepo. Labda kwenye kazi, labda nitaajiriwa, I will try to make money, nitajaribu kuwekeza fedha ili nifikie kiwango fulani. Labda nategemea nitapandishwa, nitafanyiwa promotion, labda nitafanya kazi kwa ubora, kwa ufanisi, lakini bado vitu vilikuwa tofauti. Labda nitaingia kwenye ndoa, kwenye mahusiano sahihi, lakini bado imekuwa changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja kukufundisha baadaye, acha Roho Mtakatifu atatupa muda. Kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikipelekea wewe kufeli ama kutokufanikiwa kwenye mipango yako mbalimbali, kuna watu wameshakumiliki nyuma. Sijui kama kuna mtu nazungumza naye. Kuna mahali nilikuwa najifunza nikapata huu msaada wa uelewa huu. Kuna watu wamekumiliki nyuma kupitia sadaka zao. Sasa hili ni somo kubwa sana ambalo litahitaji kuja kutolewa ufafanuzi mkubwa ili uweze kuelewa. Lakini mara nyingi hautoboi, haufanikiwi, hauendelei mipango unayoipanga, especially hasa hasa zaidi kwenye swala zima la mahusiano. Unatamani uingie kwenye ndoa, uoe ama uolewe, lakini mambo yanagoma kabisa. Mahusiano yako hayadumu, changamoto ni nyingi. Au ukiingia kwenye mahusiano, umeingia kwenye ndoa, lakini bado kuna mafarakano makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali mtu amekumiliki kupitia sadaka. Kuna mahali sadaka imetolewa ya kukumiliki wewe. Ana uhalali kwa ajili yako, kwa ajili ya hatma ya ndoa yako, kwa ajili ya hatma ya mahusiano yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba tusihame sana, nitakuja kukupa maelekezo zaidi kwa somo hili jipya ambalo Roho Mtakatifu atatupa neema ya kujifunza. Lakini kitu ambacho nataka tukizingatie zaidi na zaidi kwenye masuala mazima ya kupanga mikakati na mipango kwa ajili ya mwaka mwingine, naomba tusome pamoja kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 41 mpaka 42. Kwa dakika chache hapa, alafu nitakamilisha vizuri na wewe. Luka Mtakatifu 10:41 mpaka 42. Neno la Mungu linasema hivi, naomba nikusomee. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa hii habari, huenda haujawahi kukutana na hii habari, labda haujawahi kusoma Biblia ukapata uelewa. Sasa sitaki nikuache, nataka twende pamoja kabisa. Naomba nikusomee kuanzia juu kidogo na utanielewa vizuri. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 10, naomba tuanze kuanzia mstari wa 38. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa katika kuenenda kwao, yani Yesu aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha alimkaribisha nyumbani kwake, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, hawa ni ndugu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Yani huyu Mariamu yeye alikuwa amekaa pamoja na Yesu, anamsikiliza Yesu, anasikiliza maneno ya Yesu. Lakini Martha, kwenye mstari wa 40 Biblia inasema, lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Mstari wa 41, Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Na Mariamu, yani ndugu yake Martha, amechagua fungu lililojema ambalo hataondolewa. Sijui kama kuna mtu amenielewa vizuri nilipokuwa nikisoma haya maandiko. Huu ni ufunuo mkubwa sana. Huu ni ufunuo mkubwa sana. Hawa watu wawili kati ya Martha pamoja na Mariamu ndo watu ambao tutajifunza sasa. Kwa hili tukio fupi sana ambalo limetokea kwenye hii nyumba ambayo Yesu aliwatembelea, hili tukio fupi kabisa ndo litaachilia maarifa makubwa ambayo uchaguzi utabaki kwako. Uchaguzi utabaki kwako. Kufanikiwa ama kutokufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unachagua kuwa Martha au unachagua kuwa Mariamu? Unachagua upande upi? Martha alikuwa bize, anasumbuka na hangaika na vitu vingi, alikuwa anaandaa vitu vingi kwa ajili ya mgeni Yesu. Alikuwa bize sana. Akaja akagundua kwamba Mariamu hamsaidii chochote. Mariamu yeye alikuwa karibu na Yesu, amekaa pale na Yesu, anamsikiliza Yesu, anasikiliza mafundisho, anasikiliza maelekezo, anazungumza na Yesu. Na hata Martha alipokuja kwa ajili ya kumsemea Mariamu kwa Yesu kwamba inabidi Yesu amwambie Mariamu atoke hapo aende akamsaidie kwenye shughuli zingine, Yesu akamwambia Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Kwa nini? Kwa sababu Martha amekuwa akisumbuka na kuhangaika kwa ajili ya vitu vingi sana. Nisikilize nikusaidie kitu. Tuingie sasa kwenye somo letu kwa kina.
Kwa kina zaidi. Huenda kwenye mipango yako mingi ambayo umekuwa ukiipanga, jaribu kubadili kitu. Miaka kadhaa umekuwa ukipanga mipango ambayo wakati mwingine either haitimii au inatimia kwa uchache sana. Mungu anakusaidia at least kwa uchache unafanikiwa, lakini kwa sababu ulikuwa haujapata haya maarifa. Nisikilize nikusaidie kitu. Hili ni neno ambalo yeyote atakayelichukua na kulifanyia kazi, amini neno hili la madhabahuni ninalokuambia, unakwenda kufanikiwa kwa mwaka 2023. 2023 inakwenda kuwa ya tofauti sana na miaka mingine iliyopita. Sijui kama kuna mtu nazungumza naye. Umekuwa ukipanga mipango mingi sana, lakini umejikuta unaweka mipango mingi na unasahau kabisa kumshirikisha Mungu kwenye mipango yako. Kumshirikisha Mungu kwenye mipango yako haitoshi tu kupeleka mahitaji yako pale pale labda madhabahuni kuombewa, kupeleka labda vifaa kuombewa peke yake, alafu then unarudi nyumbani maisha mengine yanaendelea. No, kumshirikisha Mungu kwenye mambo yako ama kwenye mipango yako mipya haimaanishi tu ile siku moja labda kabla au siku mpya ya mwaka mpya labda unaombea Mungu bariki, nataka nijenge, Mungu bariki, nataka nioe, nataka niolewe, nataka nifanye hiki, Mungu bariki, then after inaishia hapo. Kumshirikisha, okay. Ushirikiano ni process, ni zoezi la siku baada ya siku. Mungu anisaidie ninachokizungumza ukielewe vizuri. Sijui kama, naomba neno hili lisikupite kabisa. Yaani sijui kama nazungumza kitu kigumu, naomba Roho Mtakatifu akusaidie tu uelewe. Tunachotakiwa kukielewa hapa ni kwamba mipango yetu tunatakiwa tuikabidhi kwa Mungu. Sasa tunashirikiana vipi na Mungu kwenye mipango yetu mipya? Tunashirikiana vipi na Mungu kwenye mambo ambayo tunayapanga kwa ajili ya aidha mwaka mpya? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna tunatakiwa tufanye hapo. Kuna namna tunatakiwa tujiongeze. Kila mpango, labda una mipango 5, una mipango 10, una mipango 20. Kuna watu wana mipango mingi sana. Hata kama una mipango 100 unataka uitimize. Najua kuna mipango ya muda mfupi, kuna mipango ya muda mrefu. Hata kama una mipango mingapi na unataka uitimize, nisikilize nikusaidie kitu. Hakikisha kwa kila jambo Mungu anakuwa wa kwanza. Hakikisha kwa kila jambo, kila mpango ulioupanga, Yesu anakuwa wa kwanza. Mweke Yesu mbele. Haya mambo ni mkakati. Okay, tuchukulie mfano mmoja nikusaidie sasa, twende kimifano kidogo. Labda unataka kuingia kwenye ndoa, au labda unataka kujenga, si ndio? Au labda kitu fulani unataka ukifanye ama ukitimize kwa mwaka mpya. Jaribu kuangalia sasa iko kitu unakiunganisha vipi na uwepo wa Mungu. Unajua Musa hakuwa mjinga alipomwambia Mungu kwamba uwepo wako usipoenda nasi usitutoe kutoka hapa. Sio kwamba alichanganyikiwa au sio kwamba alikuwa haelewi. Musa alikuwa mjanja sana. Alikuwa mjanja sana mpaka anaamua kuchukua hatua ya kuzungumza ile kauli kwamba uwepo wako usipoenda pamoja nasi. Na namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu alihakikisha uwepo wake unaenda pamoja na wana wa Israeli. Tunaona hivyo, mchana aliwaongoza kwa wingu, usiku aliwaongoza kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwepo wake ulikuwa kwenye hatua zao zote. Na ndio kitu ambacho unatakiwa ukiweke kwenye mipango yako. Mpango wako wote usinyanyuke bila uwepo wa Mungu. Nisikilize, shetani anaweza akakudanganya pakubwa sana usipokuwa mwangalifu kiroho. Shetani anaweza akakudanganya pakubwa sana, kwa sababu hata shetani anaona mahitaji yako, anaona kitu gani kinakuuguza ndani. Kuna watu si wanaugua kuhusiana na kupata ndoa. Shetani anaona pia hilo hitaji, sio kwamba haoni. Kwa hiyo kama analiona, na ukizingatia wewe si haujaweka rasmi kabisa kwenye mikono ya Mungu mahitaji yako, kwa hiyo ina maana linakuwa waziwazi, hitaji lako linakuwa tu open hivi, linakuwa wazi. Shetani anaweza akaleta mtu kwa sababu unahitaji ndoa, anaweza akaleta mtu exactly mwenye vigezo vile vile ambavyo ulikuwa unaviomba, unavyovitaka, mwenye sifa zile zile ambazo unazitaka, labda mrefu, labda mwenye hiki, anayemiliki hiki, mwenye muonekano huu, mwenye hivi, awe hivi, anamleta vile vile. Lakini ni mtego wa shetani. Sikilize vizuri nikwambie kitu. Hapo unaanza kusema asante, nimefanikiwa, huyu ndiye. Na yote haya ni kwa nini? Ni kwa sababu hitaji lako halikwenda pamoja na Mungu, mpango wako haukwenda pamoja na uwepo wa Mungu. Kuna watu wamejikuta wanaajiriwa kwenye makampuni, wanapata kazi sehemu ambazo ndo zinaenda kudhoofisha maisha yao ya kiroho. Wangapi leo hii wamepoteza kabisa nguvu za Mungu kwa sababu ya kazi wanazozifanya? Huwezi kunielewa kama haujakutana na huu mtego. Huwezi kunielewa. Wangapi leo hii hawana nguvu za Mungu? Hawana nguvu za Mungu kabisa, kwa sababu waliingia kwenye kazi, waliajiriwa mahali ambapo walihisi ndo wanaenda kutimiza ndoto zao. Kumbe ulikuwa ni mtego wa shetani kabisa. Listen to me. Listen. Hivi vitu haupaswi kwenda kichwa kichwa, utapoteza tena huu mwaka mwingine.
bila mafanikio yoyote. Na nisikilize nikwambie kitu kimoja. The way ambavyo hautimizi malengo yako na mipango yako, ndo vile ambavyo unazidi kupungua, kwa sababu sio kwamba unabaki kwenye level ile ile, unashuka. Huwa kuna mawili hapa, either upande au ushuke, lakini hauwezi ukabaki pale pale. Nisikilize, hakuna swala la kubaki pale pale. Either upande au ushuke, either upate au upoteze. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili likamsaidie mtu. Usiporuhusu uwepo wa Mungu uende pamoja na mipango yako, hautafanikiwa. Hautafanikiwa. Kuna kitu kitakuja kinafanana kabisa na kitu ambacho ulikuwa unakitaka, lakini sio kitu sahihi. Mipango yako yote ambayo utaipanga ama tayari umeshaipanga, ikabidhi mbele za Mungu. Na ni maombi yangu tutapata neema, tutapata neema. Mahitaji yetu tutayaombea pamoja. Mipango ambayo tunakwenda kuanza nayo kwa mwaka mpya ama tutakayokuwa nayo mwaka mpya, tutaiombea pamoja hapa madhabahuni. Ni maombi yangu kabisa. Mshirikishe Mungu. Mwambie Mungu aongoze hatua zako za kufanikiwa kwenye hayo mambo. Okay, kama ni biashara, Mungu basi abariki kazi ya mikono yako. Kama ni kazi, Mungu akutane na mahusiano yako. Yaani tengeneza mazingira ya kumkabidhi Mungu jambo lako. Mipango yako it is okay kabisa. Okay, asante, asante Roho Mtakatifu. Kuna mstari kwenye Biblia, nataka nikusaidie kitu hapa. Kitabu cha Mithali 16. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, ukipata muda unaweza ukaenda mpaka mstari wa 16. Kuna maneno mengi hapa ambayo yanafafanua kwa undani kitu ambacho nakizungumza. Lakini naomba nikusomee baadhi ya mistari. Neno la Mungu linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Okay, neno la Mungu linaendelea hapa. Biblia inasema hivi, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Nalipenda neno la Kiingereza. Okay, tutaenda sawa. Hii imekuwa kama Bible study. Naomba nikusomee kwenye kitabu cha Biblia ya Kiingereza, tuone kitu hapa, tuone kitu hapa kwenye hii Mithali 16. Nikuonyeshe maana ya huu mstari. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Tuanzie hapo. Mithali 16 mstari wa 3. Neno la Mungu kwa Kiingereza linasema hivi, tutatafsiriana, ndo maana yake hiyo. Inasema commit your work to the Lord and your plans will be established. Commit your work to the Lord and your plans will be established. Your plans, mipango. Kwenye Biblia ya Kiswahili hapa imesema mawazo yako yatathibitika, lakini Biblia ya Kiingereza inatuambia your plans. Hasa plans ni mipango. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo hili neno tukilileta kwenye Biblia yetu hapa ni sawa na kusema mkabidhi Bwana kazi zako na mipango yako itathibitika. I don't know kama kuna mtu kanielewa ninachokizungumza. Kabidhi Bwana mambo yako. Tunaelekea kwenye mwaka mpya. Tumeingia mwaka mpya. Ndo tunauingia hivyo. Chochote ambacho unataka kitokee kwenye mwaka mpya, kwa hii miezi 12 ya mwaka mpya, kwa siku zote 365, kabidhi Bwana mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie sana. Na nitoe tu haya maelekezo kwamba mipango yote panga, mikakati yote panga, mkabidhi Bwana, iweke wakfu kabisa. Mungu akusaidie. Na tutakuwa na maombi maalum kabisa. Tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya mipango yetu ya mwaka mpya. Siku ya mwisho kabisa, siku ya 31 ya mwezi wa 12, siku ya mwisho kabisa, tutakuwa na maombi maalum. Nisikilize vizuri. Hapa madhabahuni tutakuwa na maombi maalum. Huenda mipango mingi sana haikutimia ya miaka mingi iliyopita kwa sababu kuna kitu haukukielewa. Huenda 2022 inaisha na kuna mipango mingi haijatimia kwa sababu kuna hatua haukuichukua. Acha tukamkabidhi Bwana mambo yetu, tukamkabidhi Bwana kazi zetu, mipango yetu ikathibitike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie. Mipango unayoipanga, mikakati unayoiweka, focus, focus, focus. Zingatia. Acha kufanya vitu vingi sana. Acha kufanya rafu nyingi sana. Unagusa hiki unacho, unagusa hiki unacho. Focus kwenye vitu ambavyo umepanga vitimie na umekusudia vitimie. Lenga hapo. Kama ni vitano, lenga kwenye hivyo vitu vitano. Kama ni vitu 10, lenga kwenye hivyo vitu 10. Acha kuongeza vitu ambavyo wakati mwingine kama unahisi vina umuhimu wa kuongezeka katikati ili malengo yako makubwa yaendelee kutimia, it is okay, fanya hivyo. Lakini kama unahisi itakuja kudistract, itakuja kuharibu focus yako, please acha. Kilichomfelisha Martha, alikuwa busy na vitu vingine. Si tumesoma mwanzoni. Lakini cheki Mariamu alivyokuwa mjanja. Alizingatia baadhi ya vitu. Alizingatia baadhi ya vitu. Anasema Mariamu amechagua fungu lililojema ambalo hataondolewa. Yesu anasema kinatakiwa kitu kimoja tu ambacho ndo Mariamu amekichagua. Mweke Yesu mbele kwenye mambo yako. Mweke Yesu mbele kwenye mipango yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Huenda umesikiliza mafundisho haya labda kwa mara ya kwanza umekutana nayo. Endelea kuungana nasi madhabahuni. Kuna jambo ambalo Mungu anataka alifanye kwenye maisha yako. Kuna jambo ambalo mbingu kama mbingu zimekusudia kulitenda kwenye maisha yako. Mungu akusaidie sana. Shalom.